Na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mgwhira. Mauti yamemkuta leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2021 katika hospitali ya Mount Meru alikokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa za mazishi zitatolewa baada ya kuwasiliana na familia yake pamoja na viongozi wengine. Nichukue fursa hii kuwapa pole familia yake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro, ndugu jamaa na marafiki. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Alivyoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa hapa Kilimanjaro, kwanza amewaunganisha wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Alikuwa na jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba anafuatilia maendeleo ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa taarifa nilizozipata, lakini pia nilipofika wakati ananikabidhi ofisi, alinieleza mambo mengi sana ambayo aliyafanya ambayo na mimi nayapata kwenye kumbukumbu, lakini hata ninapofuatilia kwenye utendaji wangu naweza kuona kwamba nimefanya kazi. Kwa sura ya mkoa wa Kilimanjaro unaona sasa hivi huwezi ukaitaja bila kumtaja Mama Anna Mgwhira. Kwa hiyo kwetu sisi wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro tutamkumbuka. Kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Corona kwa kufuata maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya pamoja na wataalamu wa afya, ambayo ni pamoja na kuvaa barakoa kama ambavyo unaona baadhi yenu mmevaa, kunawa mikono kwa maji tiririka, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Na kwenye hili la mikusanyiko na mikutano isiyo ya lazima, namwelekeza kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro kuhakikisha kwamba mikutano na mikusanyiko ya ndani na nje isiyo ya lazima, na neno isiyo ya lazima RPC na vyombo vya ulinzi na usalama wanafahamu maana yake ni nini, kwa maana ya tafsiri. Hiyo mikutano na mikusanyiko isiyo ya lazima isifanyike ili kuzuia maambukizi yanayoweza kutokea kutokana na mikusanyiko au mikutano hiyo. Naomba wananchi tutoe ushirikiano ili kuzinusuru afya zetu. Naomba na ninyi waandishi wa habari msaidie kupeleka ujumbe huu kwamba sasa mikusanyiko na mikutano isiyo ya lazima kwa hapa Kilimanjaro, tunaomba wananchi watuelewe. Na hii tunaifanya si kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalinda afya za wananchi wetu ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa baada ya ujumbe huu, naomba mnisaidie kupeleka taarifa hizo kwa umma.